Ukaribu kati ya Harmonize na Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili, si mgeni kwenye masikio ya watu, kwani tunafahamu hata Msasa pia tushakupa story ambayo kuna kipindi Harmonize alikuwa na show yake huko Kenya, na Shusho naye alikuwa na show huko huko na walikutana airport bwana, na Harmonize alionyesha dhahiri ukaribu au kupendezwa na kazi anazozifanya Shusho. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, hii si ngeni tena nadhani, lakini itabidi nikujuze kwa sababu Harmonize ameonyesha kupendezwa au kuvutiwa na Shusho, na kikubwa zaidi ni kile ambacho anakwenda kukifanya. Zimebakia siku 4 tu kuelekea Pasaka. Sasa Pasaka wana jambo lao hawa, yeye pamoja na Rose Muhando, lakini pia Msasa tulikupa story hiyo kupitia hapa hapa kwenye channel yetu ya YouTube. Sasa kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni Harmonize kuposti video ikimuonyesha Shusho na harakati ambazo anazifanya kuhakikisha anapromoti show yake hiyo ya siku ya Pasaka ambayo itakuwa ni tarehe 9 Jumapili hii. Sasa Harmonize bwana ameposti posti hiyo unayoiona hapo na kuandika hivi: "All the best my favorite gospel singer Christina Shusho, najua siku hii unaenda kuandika historia." Akaonyesha mikono ya kuappreciate, yani kanyosha mikono juu emoji hizo, afu akaendelea kwa kusema zimebaki siku 4, can't wait, mtoko wa Pasaka ndio huu. Sasa Harmonize amewataka mashabiki zake pia kwenda kusapoti harakati hizo za Christina Shusho ambazo zitafanyika tarehe 9 Jumapili, na hatakuwa peke yake Shusho, atakuwa na waimbaji wengine wengi wa gospel, na ni show kubwa sana kwa tunafahamu ukubwa wa Shusho ni mkubwa sana, lakini pia atakuwa na Rose Muhando. Kwa hiyo naamini watakwenda kufanya mambo makubwa sana, na sisi Msasa kama kawaida yetu kunapokuwa na tukio kama hili huwa hatuko nyuma, tunahakikisha tunakuletea burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukiwa karibu na sisi basi tutakujuza ni kitu gani kitatokea siku hiyo, na ikibidi tutakuwepo hapo kujuza kila taratibu au kila update yote ambayo itakuwa pale. So cha msingi subscribe hapa ili uwe wa kwanza kupata update hizo. Lakini ndo hivyo bwana, msanii Harmonize ameamua kuonyesha hicho ambacho amekionyesha, na siku ya leo Harmonize ana jambo lake. Hivyo kaa karibu na Msasa, takujuza ni jambo gani. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.